Wewe ni muumbaji, hakuna aliye kama wewe.
Wewe peke yako unastahili Bwana. Tunakuinua Bwana. Tunalibariki jina lako.
Takatifu ni wewe, takatifu wewe. Oh, ita mtakatifu. Every voice, kila sauti, kila sauti. Takatifu. Makerubi wanaruka huku na huko wakipokezana, wakiita mtakatifu, mtakatifu. Tunaungana nao, tunaungana nao. Mtakatifu ni wewe, hakuna mwingine. Vazi lako ni utakatifu Bwana, hakuna aliye kama wewe Bwana. Mtakatifu ni wewe Bwana. Takatifu ni wewe. Vazi lako ni utakatifu. Umejawa na umilele, Baba wa milele, Mwana wa milele, Mzee wa siku. Oh, naita mtakatifu. Wewe ni mtakatifu. Umezingirwa na utukufu. Mtakatifu ni wewe. Umewazidi wote. Umewazidi wote. Yeah. Oh. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu, hatuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na heshima na utukufu na enzi na mamlaka na nguvu kwa kuwa unastahili. Asante kwa saa hii ambayo umetujalia tena, nasi tunajiweka mikononi mwako. Yale uliyokusudia kwa jioni hii ya leo ukayatende tena kwa utukufu wa jina lako. Kwa njia ya Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena ambayo ametupa kibali cha kukutana na kuendelea na mkutano wetu. Na jana tulikuwa na somo lililokuwa linaongelea habari ya Roho Mtakatifu ndani yetu na namna anavyofanya kazi, na tunamshukuru Mungu kwa pale ambapo alitupeleka na kutufikisha sawa sawa na vile ambavyo tulijifunza. Tuliangalia umuhimu wa kumtegemea Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu, na tukaangalia vipengele kadhaa. Ndiye anayetupa hekima, ndiye anayetuwezesha, na tukaomba pia nguvu za Roho Mtakatifu zitusaidie katika kumtegemea. Amen. Amen. Haleluya. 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 Kwa hiyo unataka kufuatilia hayo masomo zaidi, kuna kitabu pale dukani kimeandikwa Karama za Roho Mtakatifu na Upatikanaji Wake, kimeandikwa na Michael Mtei, utakipata pale duka la vitabu. Lakini pia kuna watu walikuwa wanaulizia kitabu nilichoandika cha kufunguliwa kutoka madhabahu ya asili, vilikuwa havipo, vimepatikana nakala chache. Kwa wale wanaohitaji, basi utaenda pale dukani baadaye utapata hizo nakala ziweze kukusaidia. Na somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema nguvu ya msamaha katika maisha yako. Nguvu ya msamaha katika maisha yako. Somo letu lina kichwa cha habari kinachosema nguvu ya msamaha katika maisha yako. Na nina mambo kama matatu, alafu baadaye nitakupa mambo mengine matatu. Kwa ni kama mambo sita, lakini yamegawanyika sehemu tatu za kwanza na sehemu tatu za mwisho. Kulingana na muda tulionao tutayatazama, na pale mwishoni tutapata muda wa kuomba kulingana na somo la leo. Jambo la kwanza nataka tuangalie maana ya msamaha. Maana ya msamaha. Ziko tafsiri nyingi, lakini tafsiri mojawapo ya neno msamaha ni maamuzi yanayotoka ndani ya moyo wa mtu yanayolenga kuachilia juu ya kile ulichokosewa au aliyekukosea kwa lengo la kurudisha mahusiano yaliyopotea baada ya kosa. Ni maamuzi yanayofanyika. Msamaha ni maamuzi yanayofanyika ndani ya moyo wa mtu yanayolenga kuachilia kwa kile ulichokosewa au kwa yule aliyekukosea kwa lengo la kurejesha mahusiano yaliyokuwepo kabla ya kosa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni maamuzi yanayofanyika ndani ya moyo wa mtu yanayolenga kuachilia kile ulichokosewa na yule aliyekukosea kwa lengo la kurudisha uhusiano uliokuwepo kabla ya kosa.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa tafsiri hii, maana yake msamaha kabla haujawa kitendo na kabla haujawa maneno, lazima uwe maamuzi kwanza. Msamaha kabla haujawa kitendo au kabla haujawa maneno, ili uzae matunda, ulete matokeo, lazima yawe ni maamuzi kwanza kabla ya maneno. Lazima yawe ni maamuzi kwanza kabla ya kitendo kinachoashiria msamaha. Ndio maana nikasema ni maamuzi yanayofanyika ndani ya moyo wa mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana ukitamka msamaha kabla hujaamua kusamehe, huo msamaha hautakuwa msamaha wenye matokeo kwako. Unaweza ukatamka msamaha kwa sababu umelazimika. Unaweza ukatamka msamaha kwa sababu ya mazingira ulionayo. Unaweza ukatamka msamaha kwa sababu ya mazingira yamekulazimu, na ukatamka neno msamaha, lakini halitaleta mabadiliko yoyote ndani ya moyo wako kama hilo neno halijafanyika maamuzi kwanza kabla ya kufanyika neno. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo tunasamehe moyoni kwanza kabla hatujasamehe katika mazingira ya nje. Tunasamehe moyoni kwanza kabla hatujasamehe mwilini. Ukiona mtu amechukua hatua ya kukwambia nimekusamehe, hajakusamehe baada ya kusema, alishakusamehe kwenye maamuzi. Haleluya. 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 Na ndio maana unapotaka kwenda kumwambia mtu nimekusamehe, ule msamaha hautatokana na maneno utakayoongea, ila msamaha utatokana na maamuzi yaliyoko ndani ya moyo wako yanayolenga kuachilia na kurejesha mahusiano yaliyokuwepo kabla ya kosa. Na kwa sababu hiyo lazima yawe maamuzi kabla yajawa maneno, lazima yawe maamuzi kabla yajawa kitendo. Kwa hiyo msamaha ukiwa ni kitendo bila maamuzi, ukiwa ni maneno bila maamuzi, hauna matokeo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana mtu anaweza akakwambia nimekusamehe, lakini nikikuona roho inauma. Unajua maana yake nini? Moyoni hajaamua kuachia. Nimekusamehe lakini nikikumbuka naumia. Unajua maana yake nini? Alisamehe kwa sababu ya mazingira yanamtaka asamehe, ila si kwa sababu moyoni alifanya maamuzi ya kusamehe. So maamuzi ndio atakaoondoa ule mzigo moyoni. Haleluya. Ule mzigo moyoni hautaondolewa na maneno utakayosema, utaondolewa na maamuzi utakayofanya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Na si kwa mwanadamu tu, hata kwa Mungu. Hata kwa Mungu. Maamuzi ya kuomba msamaha kwa Mungu ni ya muhimu kuliko maneno ya kuomba msamaha kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana toba haitakiwi kuanzia kwenye maneno. Toba inatakiwa ianzie kwenye maamuzi. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lile neno tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, tafsiri nyingine inasema geuka. Sasa kugeuka sio kusema, kugeuka ni maamuzi. Haleluya. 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 Lile neno tubuni kwa Kiingereza Tumia repent, maana yake geuka kwenye njia uliyokuwa unaenda uende njia nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ni swala la kimaamuzi kwanza. Kwenye tafsiri nyingine inasema change your mindset, badilisha mtazamo wa kimaamuzi ulionao. Ndio maana ya toba. Ndio maana toba isiyohusisha maamuzi sio toba. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo msamaha wowote, ili uwe msamaha wenye matokeo kwenye moyo wa mtu na maisha ya mtu, lazima uanzie kwenye maamuzi. Maamuzi yanayolenga kuachilia jambo lililokuumiza kwa lengo la kurejesha mahusiano yaliyopotea, mahusiano yaliyokuwepo kabla ya kosa kutokea. Ndiyo maana ya msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo msamaha hautakiwi kuhesabu haki yoyote ulionayo. Ukishaanza kuhesabu haki, hutasamehe. Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 13.
Wakolosai 3 kuanzia 12 13. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Ni wangapi hapa ni wateule wa Mungu? Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao,
watakatifu wapendwao,
jivikeni moyo wa rehema,
jivikeni moyo wa rehema, jivikeni utu wema, jivikeni unyenyekevu, jivikeni upole, jivikeni uvumilivu,
utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameana,
mkichukuliana na kusameheana.
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake.
Anza tena, nataka uangalie hivi vitu ninavitaja makusudi na ikiwezekana viandike. Anza tena mstari wa 12.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu. Anaongea na watu wa Mungu, sio wapagani. Watu wa nani ati? Wa Mungu. Wateule walioteuliwa na nani? Wa Mungu. Tena watakatifu wanaopendwa na nani? Na Mungu, ndio wanaopewa haya maagizo, sio wapagani. Haleluya. Jana nilikwambia hizi nyaraka hazikuandikwa kwa wapagani, ziliandikwa kwa makanisa. Kanisa la Korinto, kanisa la Efeso, kanisa la Filipi, kanisa la Wakolosai, viliandikwa kwa makanisa. Kwa hiyo anaongea na watu waliookoka, wanaompenda Yesu, wanaoenda kwenye mikutano, wanaoenda ibada, wanaosali, watakatifu, wateule wa Mungu, wapendwao sana. Hao ndio anaoongea nao. Alafu anawaagiza nini? Jivikeni nini?
basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema,
Sasa anaelekea kwenye msamaha, lakini ili mtu aweze kusamehe anataja vitu anavyovihitaji. Cha kwanza, moyo wa rehema. Kwa tafsiri nyingine, moyo wa huruma. Rehema ni zaidi ya huruma. Mnanielewa eh? Yaani huruma, rehema na huruma, rehema ni huruma iliyopitiliza, unastahilishwa pasipo mastahili. Ndio maana ya rehema. Haleluya. Jivikeni moyo wa rehema. Kwa lugha nyingine ya kwetu tuliyoizoea, jivikeni moyo wa huruma. Kwa hiyo ili uweze kusamehe, lazima kwanza uwe na moyo wa huruma.
utu wema,
Lakini pia jivikeni utu wema ili uweze kusamehe kirahisi. Pia hauhitaji moyo wa rehema tu, hauhitaji moyo wa huruma tu, unahitaji utu wema.
unyenyekevu,
Lakini pia unahitaji unyenyekevu ili uweze kuachilia.
Kusamehe unahitaji nini? Unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu kiburi kinasema kwa nini afanye hivyo? Kwani amenionaje? Kwanza amenidharau. Kwa nini alifanyia alichofanya? Ukishaona hayo maswali, maana yake huku ndani kunasema sikustahili nifanyiwe nilichofanyiwa, na kwa sababu hiyo siwezi kusamehe. Sasa anasema jivikeni moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu ni moyo unaokuonyesha kwamba sina mastahili nami ni mdhaifu pia. Hakuna mtu mwenye moyo wa unyenyekevu anayejihesabia haki hata siku moja. Ukishaona umeshaanza kujihesabia haki, unyenyekevu ndani yako umepotea au unaanza kupotea kidogo kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Unyenyekevu ni hali ya kutokujihesabia haki, ya kujiona nimestahili kuliko yeye, ya kujiona nina mastahili zaidi yake, ya kujiona mimi nastahili kuliko mwingine, mimi ni bora kuliko mwingine, mimi ni mtu muhimu kuliko mwingine, mimi ni mtu mwenye mastahili kuliko mwingine, ni wa maana kuliko mwingine. Ukishajisikia hivyo ndani yako, unaanza kujipima na watu wengine na unaona kwamba wewe ni bora kuliko wengine wote. Ndani yako kuna kitu si sawa. Jivikeni moyo wa unyenyekevu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtu asiye na moyo wa unyenyekevu ni vigumu sana anapokosea kugundua kwamba amekosea. Yaani kama huna unyenyekevu ni ngumu sana kufanya kosa alafu ukajua mwenyewe kwamba umekosea. Lakini cha pili, hata usipojua wewe akakuambia mwingine hutakubali. Yaani unaweza ukakosea alafu usijue kwamba umekosea. Kwa nini? Uko right kwenye kila kitu, uko vizuri kwenye kila kitu, sio mtu wa kukosea. Lakini pia mwingine akija akikwambia hapa umekosea, hata kama kosa unaliona, sio rahisi ukubali. Kukosa moyo wa nini? Unyenyekevu. Endelea. Sasa mtu kama huyu unategemeaje aseme nisamehe? Kwanza haoni kosa, anaomba msamaha kwa kipi? Kwa sababu ili uombe msamaha lazima uone kosa, sio? Lazima ujue kwamba umekosea, sio? Sasa kama kiburi kinaficha makosa ya mtu, maana yake nini? Maana yake hakuna namna utaenda mbele za Mungu au mbele za mtu mwenzio umwambie nimekukosea, kwa sababu kwanza hilo kosa lenyewe hulioni. Na hata ukiambiwa hili ni kosa utakataa mpaka kesho kwamba ni kosa. Sasa na saa nyingine linaweza likawa sio kosa kwako, lakini kwa mwingine ni kosa. Kukubali pia kwamba ni kosa ni unyenyekevu. Haleluya. Haleluya. Endelea kusoma.
Upole.
Upole, lazima ujivike moyo wa nini? Wa upole. Tunaangalia vitu vitakavyokusaidia kusamehe kirahisi. Lazima ujivike moyo wa nini? Wa upole. Ndani yako uwe na moyo wa upole. Sasa sio upole wa kutokukemea mabaya, ni ule upole wa utulivu wa ndani. Una uwezo wa kutulia ndani yako na kujitathmini. Haleluya, haleluya, haleluya. Una uwezo wa kutulia ndani yako na kufanyaje? Na kujitathmini. Na bahati mbaya kubwa tulionayo, bahati mbaya kubwa tulionayo, wengi tunajiogopa. Tunafanyaje? Tunajiogopa. Ndio maana muda mwingi sana unatamani ujichanganye na watu. Ukiwa peke yako unajisikia bored. Kwa nini? Hupendi kurudi ndani yako mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna vitu viko ndani yako hutaki ukutane navyo. Ndio maana kuna wengine wanapata shida wakiambia nenda mafungo, tafakari, usiongee na mtu, usichati na mtu, usibebe simu, yani akae peke yake, akae mwenyewe, Anashindwa kurudi ndani ya moyo wake kwa sababu vitu anavyokutana navyo havitaki wala hataki kuviona wala kuvisikia, lakini viko huko ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wengi tunakuwa tuko nje, tunakuwa tuko katika mazingira ya nje zaidi, kwa sababu si wengi ambao wana uwezo wa kurudi ndani yao na kujitathmia tathmini na kutathmini hali zao ndani yao wenyewe, wakutane na udhaifu walionao. Sasa wengi tunaogopa udhaifu tulionao kiasi kwamba hatuko tayari kurudi ndani yetu wenyewe. Yaani kuna namna ukirudi ndani yako kujichunguza unajikuta unatisha kiasi kwamba wewe mwenyewe unajiogopa. Haleluya. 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 Upole, unyenyekevu wa kurudi ndani yako mwenyewe. Hakuna mahali parahisi pa kutambua kosa kama uwezo wa kurudi ndani ya moyo wako kujitathmini. Ndio mahali pekee unapoweza ukagundua kosa haraka, kwamba una uwezo wa kutathmini maisha yako kwa kurudi ndani yako wewe. Ndio maana ndugu zangu, hii ni silka ya kibinadamu na ni madhara ya dhambi. Hata mtoto mdogo akikosea sasa hivi, ukimwambia hapa umekosea, atatafuta sababu itakayoonyesha yeye sio mhusika 100%. Haleluya. Kwa nini umepasua glasi? Si fulani alinisemesha. Yaani hataki yeye awe mhusika wa hilo kosa 100%. Tangu ilivyotokea kwenye bustani ya Eden, kwa nini umekula matunda? Huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyenifanya nikala. Maanake Adamu alikimbia wajibu wa kosa lake. Mungu akamuuliza mwanamke, umefanya nini? Nyoka alinidanganya nikala. Mwanamke amekimbia wajibu wa kosa lake. Huenda nyoka naye angeulizwa angesema ni kwa sababu uliniumba. Haleluya. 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 Hakuna aliyekubali kosa katikati ya wote. Adamu alisema mwanamke uliyenipa ndiye aliyenifanya nikala. Mwanamke akasema nyoka ndiye aliyenifanya nikala. Hakuna aliyesema nimekosea, nimekula. Hayupo. Na mpaka leo huo udhaifu tunao. Nenda kwenye ndoa, ukikuta makosa, kila mmoja anajaribu kumwonyesha mwenzie wewe ndio mwenye shida. Ukiona umefikishana mahali pamoja kusema kwa kweli nisamee, ujue hiyo mechi imeenda parefu. Ameishiwa pointi zote, sasa inabidi akubali tu makosa. Lakini kabla pointi hazijaisha watapambana vizuri. Kwa nini? Hakuna mwenye uwezo wa kukubali kosa kirahisi. Ni udhaifu tunao na ni sehemu ya kiburi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukishaona umekosea jambo alafu unajaribu kutafuta namna ya kukwepa hilo kosa kwa kuweka hapo kitu kingine, kwa kuweka hapo mtu mwingine aonekane si wewe umehusika 100%. Yaani wengi tunahisi kwamba matatizo tulionayo tumesababishiwa, si kwamba tumejisababishia. Tumsifu Yesu Kristo. Uliza makansela wengi, kila mtu anayekuja na tatizo kuna mtu anayemlalamikia. Kama analalamikia mazingira, basi anamlalamikia baba yake. Kama sio baba yake ni mama yake. Kama sio mama yake ni kaka yake. Kama sio kaka yake ni dada yake. Kama sio dada yake ni mchumba wake. Kama sio mchumba ni mume wake. Kama sio mume wake ni mke wake. Kama sio mke wake ni jirani yake. Kama sio jirani yake ni Mungu. Kila mtu ana mahali anapolalamikia. Hakuna anayekuja akasema mtumishi, nilikosea na hii ni gharama ya kosa langu, naomba msaada. Ni wachache sana. Haleluya.
Hii ni gharama ya kosa langu, nahitaji msaada. Nimegundua kwenye haya mazingira nimekosea na ninakubali hii ni gharama ya kosa langu, nahitaji msaada, nisaidie kutoka kwenye hii gharama. Lakini asilimia kubwa tunakuja kusema kama si fulani isingekuwa hivi, kama si fulani nisingefanya hivi, kama si fulani nisingekosea, kama si, yani kuona kwamba tatizo lolote ulilonalo umesababishiwa, chanzo sio wewe. Hiyo ni shida kubwa kuliko tatizo ulilonalo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika mazingira hayo, mtu kama huyu kuomba msamaha ni mtihani, kwa sababu hajisikii kuwajibika kwa kosa lililotokea. Anachotaka wajibu abebe mtu mwingine, hata kama mhusika ni yeye. Wengine wanafikia mahali mpaka wanamlaumu Mungu. Sasa kama Mungu anajua ni mdhaifu, nimekosea, si anisamehe tu. Yaani hivyo, yani kwa si anisamehe tu. Yaani hayuko tayari kuwajibika kwamba kweli hili ni kosa langu, nahitaji kubeba hii gharama. Kwani yeye si anajua, si anisamehe tu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kila kosa lina gharama yake. Kila kosa linalofanyika lina gharama yake. Na kukwepa gharama ni kugumu kuliko kosa lenyewe. Ndio maana unapogundua lazima utengeneze huo moyo kwa namna ambavyo mahali unapogundua umekosea, iwe ni kwa Mungu, iwe ni kwa mtu, uweze kwenda na kunyenyekesha ili upate msaada wa haraka, kwa sababu moyo wa mwanadamu si mrahisi wa kukubali matokeo na makosa kirahisi. Ndio maana msamaha ni mgumu, kwa sababu si wengi wako katika mazingira ya kukubali makosa walioshiriki au waliofanya. Endelea kusoma.
Uvumilivu, mkichukuliana na kusameana
Uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Tumsifu Yesu Kristo.
milele. Amina.
Huwezi kusamehe bila kujifunza kuchukuliana, na huwezi kuchukuliana bila kugundua udhaifu ulionao. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi kusamehe bila kujifunza kuchukuliana, na huwezi kuchukuliana bila kujifunza kujua udhaifu ulionao. Kwa nini? Kwa sababu ili uweze kuchukuliana na mwenzio lazima ujue pia kwamba na yeye ana sehemu anachukuliana na wewe. Mara nyingi mtu ambaye anajihisi yuko perfect hana uwezo wa kuchukuliana na wengine. Kwa nini? Hana madhaifu ambayo wengine watachukuliana naye. Lakini ili uweze kuchukuliana na wengine, sharti ujue udhaifu wako pia, ili ujue kwamba katika udhaifu huo wenzangu wanachukuliana na mimi, na mimi katika udhaifu wao nitachukuliana nao, ili tuweze kuchukuliana. Maanake kuna madhaifu yangu wananivumilia, kuna madhaifu yangu wanachukuliana na mimi, kuna madhaifu yangu wananistai, na kwa sababu hiyo hata mimi nahitaji kuchukuliana na wao. Lakini ukishajihesabu huna dhaifu, maanake huna sababu ya kuchukuliana na udhaifu wa mwingine. Tumsifu Yesu Kristo. Na bahati mbaya, hakuna binadamu aliyewahi kuishi hapa duniani asipate udhaifu. Hayupo. Yesu alikuwa ni mtu kweli na ni Mungu kweli, sawa? Katika hali ya mtu kweli alikuwa na udhaifu. Alikuwa na nini? Na udhaifu. Na ilifikia mahali kwenye bustani ya Getsemani akakiri, akasema roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu, niombeeni.
Mwili ni dhaifu, niombeeni. Maanake nini? Kuna udhaifu ambao alichukuliana nao katika mwili, kutuonyesha kwamba hakuna binadamu aliyeko duniani ambaye hana udhaifu. Na kujihesabu kwamba huna udhaifu ni kosa kubwa kuliko udhaifu ulionao. Haleluya. Haleluya. Kujihesabu kwamba huna udhaifu ni makosa makubwa kuliko udhaifu ulionao. Sababu ukiukubali udhaifu ulionao, maana utaomba msaada kwa Mungu atakusaidia. Utaomba msaada kwa watu watakusaidia. Lakini kujihesabu kwamba huna udhaifu wakati unao, maana hutasaidika. Sio kwa Mungu na sio kwa watu, hutasaidika. Na hali hiyo itakuwa mbaya kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka ujue ni kwamba ili uweze kusamehe lazima uchukuliane na madhaifu ya wenzio, uchukuliane na madhaifu ya wengine kama vile ambavyo wengine wanachukuliana na udhaifu wako. Kama vile unavyoona mwenzio anakukera, kuna watu wakikuona pia wanakereka hivyo hivyo. Sasa usije ukafikiri kila mtu akikuona anajisikia kufurahi. Kuna wengine wakikuona wewe kwao ni kero, alafu wanachukuliana na wewe. Haleluya. Haleluya. Ili na wewe anayekukera uweze kufanyaje? Kuchukuliana naye. Kwa lazima ujue unao udhaifu. Hakuna aliyekamilika. Lazima ujifunze kuchukuliana na udhaifu wa watu wengine kama ambavyo wengine wanachukuliana na udhaifu wako. Endelea kusoma.
Mkichukuliana na kusameana.
Mkichukuliana na kusameheana. Katika kuchukuliana ndiko kunatokea kufanyaje? Kusameheana. Hakuna msamaha unaweza ukaja kwako bila kuchukuliana na mwingine. Utajihesabia haki tu. Kuna namna utajiuliza maswali tu kwamba kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini ameongea hivyo? Kwa nini ametenda hivyo? Kwa nini anifanyie hivyo? Kwa nini anitazame hivyo? Una maswali utajiuliza, lakini lazima ifikie mahali hayo maswali uweke pembeni, alafu useme huu ndio udhaifu wake na ninamsamehe. Haleluya. Mkisameheana,
Mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
kama Bwana alivyowasamehe ninyi, ndivyo na ninyi.
vivyo na ninyi.
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzie anapaswa kumsamehe kama Bwana alivyomsamehe. Maneno magumu kweli. Yaani kwamba si kwamba ukikaa naye kwenye kikao hutamshinda, utamshinda. So point unazo na sababu unazo, alafu kupitia hizo sababu unatakiwa umsamehe. Haleluya. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwingine amsamehe kama Bwana alivyomsamehe. Maana yake nini? Msamaha hauhitaji kuhesabu sababu. Ukihesabu sababu kwenye msamaha, umefeli kusamehe. Ngoja nikuulize swali. Fikiri kama Yesu au Mungu alivyoshuka bustanini Edeni, angehesabu sababu, kuna msamaha ungetolewa? Kwanza, nimekuumba mimi mwenyewe, nimekuumba mimi mwenyewe. Pili, nimekuweka kwenye bustani yenye kila kitu ndani yake. Sio mwisho kuisoma bustani ya Edeni vizuri. Biblia inasema kulikuwa na mito imeenda imegawanywa kule ndani na maji yanatiririka inajimwagilia yenyewe. Lakini nikakuwekea matunda yote Na nikakuruhusu yale, kasoro tunda moja tu. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka ujue, nataka kujua kilichokufanya ukala tunda ni nini. Hata kama shetani alikwambia ulikuwa na njaa, hapana. Ulikosa matunda mengine, hapana. Sikukwambia usile, uliniambia. Kuna msamaha? Na kuuliza kuna msamaha? Haleluya. Bustani nilikupa bure, nimekuwekea kila aina ya matunda bure, nimekupa kila aina ya miti inayotamanika ule bure, kasoro mmoja tu. Kwani ni nini? Shida ilikuwa ni nini? Njaa? Hapana. Maanake Mungu angehesabu sababu asingetoa msamaha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana unapohitaji kusamehe, kuna vitu vingine huhitaji kuhesabu, kwa sababu ukianza kuhesabu hiyo gharama, moyo utagoma kuachilia. Ndio maana saa nyingine mtu anakuja anasema hili jambo angefanya mtu mwingine lisingenisumbua, lakini unajua kabisa aliyefanya ni mke wangu, ni mume wangu, unajua ni mtoto wangu, unajua ni baba yangu kabisa aliyenizaa. Jamani, baba yangu kabisa, unajua anahesabu gharama. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Na kwanza sikumkosea chochote. Na kwanza, yani ukishaanza kuhesabu vitu vya namna hiyo, mwisho wa siku msamaha utatoka. Utajihisi kwamba una haki. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwingine, kama Bwana alivyotusamehe, nasi twapaswa kusamehe pasipo kuhesabu sababu, pasipo kuhesabu gharama. Maana yake nini? Maana yake hata kama una sababu ya kumlaumu, hata kama ni kweli alifanya, hata kama ni kweli alikosea, hata kama una sababu za kumshinda kabisa, hata kama ukikaa naye kwenye kikao utamshinda kabisa kwa pointi, anasema hivi, kama Bwana alivyotusamehe, inakupasa kusamehe bila kuhesabu sababu. Haleluya, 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 haleluya. Pointi ya pili, msamaha, kusamehe ni mfumo wa maisha ya Kikristo. Kusamehe ni mfumo wa maisha ya Kikristo. Kusamehe ni mfumo wa maisha ya Kikristo. Injili ya Mathayo sura ya 18 mstari wa 21 mpaka 22. 18, 21 mpaka 22. Mathayo.
Mathayo 18:21 mpaka 22. Kisha Petro akamwendea akamwambia,
Petro akamwendea akamwambia, Bwana,
Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe?
ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe?
Hata mara 7.
Hata mara 7?
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7,
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7,
bali hata 7 mara 70.
bali hata 7 mara 70. Tumsifu Yesu Kristo. Kusamehe ni mfumo wa maisha, ni lifestyle ya Kikristo. Petro anaenda kwa Yesu. Unajua Wayahudi walikuwa na sheria, sio? Namba 7 ni namba ya mwisho, sio? Akikosea mara moja, mara pili, mara tatu, ilikuwa na sheria yake. Mara ya nne, mara ya tano ni mwisho. Sasa Petro akajiongeza, akasema ili nionekane wa kiroho, naenda na namba ya mwisho. Haleluya. Sasa nikienda Akaongeza akasema mara saba. Sababu walichokuwa wanajua kwamba namba 7 ni namba ya ukamilifu, ni namba ya mwisho. Kwa hiyo Petro akajua naenda kwa namna ambavyo Yesu mwenyewe atanikubali. Hata mara 7. Unaona alivyouliza hilo swali? Hata mara 7. Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa anategemea majibu haya mawili. Hata mara 7. Unajua hata mara 7 maana yake ni nini? Ni kiwango ambacho kwake ni kikubwa. Kwa alikuwa anategemea Yesu anaweza akasema mara 3. Lakini pia ikishindikana kabisa anaweza akasema mara 7. Kwa Petro amejikaza, nikiambiwa mara 7 okay, nikiambiwa mara 3 okay. Lakini unataka kuniambia Yesu, ndugu yangu akinikosea natakiwa kumsamehe hata mara 7? Maanake kwake ni namba ya nini eti? Ya mwisho. Yesu akasema hivi, sikwambii hata mara 7. Kwa nini? Ndicho ulichokuwa unatafuta. Haleluya. Sikwambii hata mara 7, ila 7 mara 70. Nenda kasoma huko nyuma Petro alisemaje. Haleluya. Haleluya. Hata 7 mara ngapi? Mara 70. Maanake Yesu anamwambia Petro, unatakiwa kumsamehe mtu mmoja ndani ya siku moja mara 490 kwa siku. Kwa lugha nyepesi alikuwa anamwambia samehe kwa kadri unavyokosewa. Msamaha uwe ni mfumo wa maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine alikuwa anamwambia mtu huyo huyo akikukosea sehemu ambayo hutakiwi, kosa ambalo hutakiwi kusamehe ni la mara 491 ndani ya masaa 24. Haleluya. Haleluya. Mara 490 yote unatakiwa usamehe. Ila ikifika mara 491 hapo kata rufaa. Sasa kwa kawaida hakuna mtu anaweza kukosea mara 490 kwa siku. Maana yake Yesu alitaka kusema nini? Msamaha ni lifestyle, ni mfumo wa maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Msamaha ni mfumo wa maisha ya Kikristo. Unataka kuishi maisha ya Kikristo, unataka kuishi ndani ya Kristo vizuri, swala la msamaha ni lifestyle, ni mfumo wa maisha, ni maisha halisi ya Mkristo. Si swala la siku moja, si swala la mara moja, ni swala la kila unapokosewa unatakiwa kusamehe. Haleluya. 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 Kila unapokosewa unatakiwa kusamehe. Kwa nini? Kwa sababu ni mfumo wa maisha. Jambo la tatu. Nimekuambia kuna mambo matatu alafu kuna mambo matatu. Jambo la tatu, msamaha ni kwa faida ya anayesamehe. Msamaha ni kwa faida ya anayesamehe. Ndio maana unatakiwa usamehe kila unapokosea, kwa sababu ni kwa faida yako na si kwa faida ya unayemsamehe. Isaya 43. Isaya sura ya 43. Soma mstari wa 25.
Isaya 43:25. Mimi, naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako Kwa ajili yangu mwenyewe,
Mimi ndimi niyafutaye makosa yako, si kwa ajili yako, kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
wala sitazikumbuka dhambi zako.
Wala sitazikumbuka dhambi zako. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ndimi nifutaye makosa yako kwa ajili yangu. Maana nini? Aliyekosewa ndiye anayeumia. Na kwa sababu aliyekosea ndiye anayeumia, anapofuta makosa ni kwa faida yake. Mimi ndimi nifutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe, sio kwa ajili yako. Wewe ni namba mbili, lakini namba moja ni mimi kwanza. Ndio maana watu wengi hawajui Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Hata akafanyaje? Akamtoa nani? Upendo aliokuwa nao kwa ulimwengu ulikuwa mkubwa kuliko uchungu aliokuwa nao kwa mateso ya mwanae. Upendo ambao Mungu alikuwa nao kwa ulimwengu ulikuwa ni mkubwa kuliko mateso na uchungu na ziki na adha aliyoona mwanae anapata. Kwa nini? Kwa sababu upendo ule ulimsukuma akamtoa mwanae. Maana yake alimtoa Yesu kwa sababu aliupenda zaidi ulimwengu. Aliupenda ulimwengu kiasi kwamba alimtoa mwanae wa pekee afe msalabani kwa ajili ya ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu kwake alikuwa anaupenda kuliko ambavyo alimpenda Yesu, kuliko ambavyo alipata shida na mateso ya Yesu. Lakini kwa namna ambavyo atajua kwamba kama utateseka, lakini wanadamu watarudi kwangu. Kama utateseka, fulani ataokolewa. Kama utateseka, nimpate tena fulani. Kama utateseka, nimuone tena fulani kwenye ufalme wangu. Bora uteseke, lakini niwapate. Kwa nini? Aliupenda ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati anamtoa Yesu, ndio maana sio sisi tulienda kumtafuta, ni yeye alikuja kututafuta. Sio sisi tulimtafuta Mungu. Ni Mungu alitutafuta. Kwa nini? Alitupenda kabla hatujampenda. Kwa wakati anatusamehe, alitusamehe kwa ajili yake kwanza, kwa sababu alitupenda, ili moyo wake utulie. Haleluya. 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 Kwa hiyo msamaha una faida ya kwanza kwa anayesamehe, sio anayesamehewa. Kwa nini? Aliyekosewa ndiye aliyeumizwa na ndiye anayehitaji msamaha kuliko aliyekosea. Haleluya. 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 Ndio maana saa nyingine unapokosewa alafu ukasubiri aliyekukosea aje akuombe msamaha ili umsamehe, unajiua we mwenyewe. Unasema nitamsameheje wakati hajaomba msamaha? Kwani anayeumia nani? Wakati wewe umeenda nyumbani, umekula haviliki, umekunywa havinyweki, umelala havilaliki, unageukia huku, unageukia huku, unageukia huku, unageukia huku, masaa hayaendi, usiku hauishi, mwenzo amekoroma mpaka amepitiliza, hakumbuki hata kama amekukosea. Haleluya, haleluya. Alafu wewe huku ndo unamsubiri aje akuombe msamaha. Nakwambia utakesha. Utakesha. Na saa nyingine inauzi. Unaenda unamwambia Yesu, siku ile niliumia sana, nimekusamehe. Hebu nikumbushe hivi ilikuwaje? Yaani nakusahau kasahau. Leo uko ndani unaumia, mimi mwenzao nashindwa kula, wewe unataka kuniambia kweli umesahau ulichonifanyia? Nasema kwa kweli hata sikumbuki. Mimi nimeona tu hatuongei tena vizuri, nimeona tu hunipigii tena, nikajua tu kuna shida.
Haleluya. Haleluya. Sasa fikiri ndio unayemsubiria akufuata akuombe msamaha. Haleluya. Wewe unayeumia ndio unayetakiwa usamehe. Swala si aje akuombe msamaha, swala ni wewe kutoa msamaha, kuachilia ndani ya moyo wako. Haleluya. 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 Kwa nini? Kwa sababu faida za kusamehe ni kwa ajili yako na si kwa ajili yake. Haleluya. Faida tatu za kusamehe ziko nyingi, lakini nataka tuongelee tatu kwa sababu ya muda tulionao. Faida tatu za kusamehe. Faida ya kwanza, tunasamehe ili tusamehewe na Mungu. Tunasamehe ili tusamehewe na Mungu. Mathayo sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 15. Mathayo 6:12 hadi 15.
Mathayo 6:12 hadi 15. Utusamehe deni zetu
Utusamehe deni zetu
kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu.
kama sisi, hebu sema kama sisi.
Kama sisi.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Wanaojua Kiswahili vizuri, neno kama ni ulinganifu. Ni nini eti? Ulinganifu. Kwa kiwango kile kile tunachofanya na sisi tufanye hivyo hivyo. Kwa kiasi kile kile tunachofanya na sisi tufanye hivyo hivyo. Utusamehe deni zetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo kipimo anachotumia Mungu kukusamehe ni kipimo unachotumia wewe kusamehe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaposali na kusema kama sisi tuwasamehevyo walivyotukosea, Mungu anarudi kwenye maisha yako anaangalia, okay, kasamehe kwa kiasi gani? 20%. Okay, basi mwanangu mimi nakupa 20. Au sasa Mungu wewe si mwenye rehema. Lakini kwani wewe umesemaje? Si umesema kama? Si umesema ombeni nanyi mtapewa. Sasa kwani wewe umeombaje? Umeomba nikusamehe kama ulivyosamehe. Sasa na wewe umesamehe 20%, mimi nasameheje 50 sasa? Maana nimejibu kinyume na maombi yako. Kama wewe umesamehe 20%, mimi nikisamehe 50 ni kama ulivyoomba. Hapana. Sababu unapewa ulichoomba, sio? Kwa kama nimesema unisamehe kama ninavyosamehe walionikosea, maana yake Mungu haanzi kunisamehe kwanza, anakuja kuangalia nilivyosamehe kwanza. Alafu kipimo nilichotumia kusamehe anakitumia hicho hicho kunisamehe. Haleluya. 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 Ndio maana naweza nikaomba toba, naweza nikatubu, naweza nikasali, lakini ile amani ya moyo sipati. Ile peace of mind, ile amani ya ndani sipati. Kwa nini? Kwa sababu inategemea nimesamehewa kiasi kipi. Na kusamehewa kwangu itategemea nimesamehe kiasi gani. Haleluya. Endelea.
Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ndio. Ndio.
Amina. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
na
Yenu.
Wala Baba yenu hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hiyo ni kanuni. Kumbuka ni Yesu anafundisha sala hapa. Huyo sio Petro wala sio Yakobo, ni Yesu. Haleluya. Ni nani eti? Ni Yesu huyo tunayemwabudu ndio ameongea haya maneno. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu atawasamehe makosa yenu. Msipowasamehe watu makosa yenu, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo lugha nyingine ya kusamehewa na Mungu sio kutubu tu, ni kusamehe. Haleluya. Haleluya. Lugha ya msamaha kwa Mungu sio kuomba toba tu. Kuomba toba peke yake haitoshi. Kuungama peke yake haitoshi. Ndio maana ukisema nimegombana na ndugu yako utashauriwa nenda kapatane naye, sio? Usipopatana naye msamaha wako hauna matokeo. Haitoshi kusema tu nimetubu. Swala ni kwamba hicho ulichotubu huyo umeachilia ndani yako. Kwa maana mkiwasamehe Baba yenu atawasamehe, msipowasamehe Baba yenu hatawasamehe. Sasa fikiri, kuna watu hujawasamehe alafu kila siku unaomba msamaha kwa Mungu. Sasa mimi sisemi hutasamehewa. Mimi nasema Mathayo. Haleluya. Mimi nasema kanuni, mwambie mwenzio kanuni. Kuna vitu vingine kwa Mungu sio favor, sio upendeleo, ni kanuni. Kuna saa ya upendeleo na kuna saa ya kanuni. Na lifestyle yetu haijawekwa kwenye upendeleo, imewekwa kwenye kanuni. Mfumo wa maisha ya Kikristo haupo kwenye upendeleo, uko kwenye kanuni. Ndani ya kanuni upendeleo unatokea, lakini usipotembea kwenye kanuni hakuna upendeleo. Kwa hiyo usije ukajifariji kwamba maadamu natubu sana, naomba msamaha sana, nafanya toba sana, Mungu ananisamehege tu. Kanuni inasema kabla hajakusamehe anarudi kwanza kutazama umesameheje, umetengenezaje, umeachiliaje, ndipo anakusamehe. Kwa hiyo akikusamehe zaidi ya ulivyosamehe, anakiuka kanuni yake mwenyewe, na yeye ni Mungu wala hajipingi. Haleluya. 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 Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya kusamehewa ni kutoa msamaha. Na faida ya kwanza ya kusamehe ni Mungu kukusamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuingie faida ya pili. Faida ya pili ya kusamehewa, kujibiwa kwa maombi yako. Faida ya pili ya kusamehewa ni kujibiwa kwa maombi yako. Marko sura ya 11 mstari wa 24 mpaka 26.
Marko 11:24 mpaka 26. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali,
Yoyote myaombayo mkisali.
aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu.
Kanuni ya kwanza ya kujibiwa sala ni imani. Ni nini eti?
Imani.
Yesu anasema hivi, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea nayo yatakuwa yenu. Kanuni ya kwanza ya kujibiwa maombi ni nini? Imani. Sasa kuna wanaishiaga hapo, wanashangaa, wanaomba kwa imani, we hawaoni. Kwa nini? Wamefanya tu kanuni ya kwanza. Endelea kusoma.
Myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali,
Kila msimamapo na kusali, sameheni
sameheni mkiwa na neno Juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Mkiwa na neno juu ya mtu, Kila msimamapo na kusali, hebu sema kila.
Kila.
Hajasema unaposali asubuhi, hajasema unaposali mchana, hajasema unaposali jioni, hajasema unapoamka usiku. Amesema kila unapotaka kusali, anza na kusamehe kwanza. Ndio kanuni. Haleluya. Haleluya. Sasa fikiria, umeomba kwa imani na umeamini umepokea, lakini kanuni ya kusamehe kila unaposali hujafanya, utapokea? So unaona kanuni mbili zimefuatana hapo. Ya kwanza inasema kabla hujaomba amini kwamba umepokea, yatakuwa yako. Hiyo sina shida. Ya pili inasema samehe kila aliyekukosea kabla hujaomba. Kwa hiyo hizi kanuni mbili lazima zifanye kazi pamoja, msamaha na imani katika sala lazima ziambatane. Imani peke yake bila kusamehe hakufanyi maombi yajibiwe. Na kuombea kitu kigumu kidogo. Anasema hivi, aminini mmepokea yatakuwa yenu, lakini kila mnaposimama kusali sameheni kwanza, kila mtu akiwa na neno juu ya ndugu yake, ili na Mungu awasamehe, alafu asikilize maombi yenu. So asipowasamehe hatasikia. Na ili awasamehe lazima na ninyi msamehe, ndio kanuni. Kwa hiyo si kila maombi uliyoomba yamefika. Si kila mfungo umepokelewa. Nyingine ulishinda njaa. Kwa nini? Ulifunga kwa imani na ukaomba kwa imani, lakini huongei na mwenzio. Haleluya. Haleluya. Uliomba kwa imani sikatai. Ulifunga kwa imani sikatai. Lakini kuna kipengele uliruka kinachosema kabla hujafunga, kabla hujaomba, samehe kwanza ukiwa na neno juu ya mtu. Wewe umeruka, umekimbilia kwenye kuamini na kufunga na kuomba. Uwe na uhakika si kila mfungo umepokelewa. Kwa hiyo usiendelee kumlaumu Mungu, rudi jichunguze. Haleluya. Haleluya. Hasa kuna watu wanalaumu, unajua mtumishi, nimefunga sana, nimeombea hili jambo, yaani nimefunga hujawahi ona, yaani nimeombea. Kuna mtu amemuumiza na jambo hilo hilo hajamsamea, alafu analifungia. Unategemea Mungu atokee njia ipi? Haleluya. Kachumbiwa, kaachwa, hajasamea aliyemwacha, anafunga kuomba mwingine, anatokea wapi? Haleluya. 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 Kitu gani najaribu kuambia kwamba kanuni ya sala sio imani tu, sio kufunga tu, sio kuomba tu. Msamaha. Kabla ya sala msamaha unatangulia. Faida ya mwisho, kupokelewa kwa sadaka yako. Kupokelewa kwa sadaka yako. Ukitoa sadaka una kinyongo na mtu, ni mchango. Sio mimi nimesema. Sasa unaweza ukapiga hesabu uliwahi kutoa michango mara ngapi na sadaka mara ngapi. Unajua ni kwa nini unakuwa mchango? Kwa sababu ikiingia kwenye kapu huwa hairudi. Kwa hiyo itaenda kufanya mambo lakini hutaona matokeo. Kwa hiyo unakuwa umechangia kinachoenda kufanyika, lakini kwa Mungu haijafika. Ile tu kwamba imeingia kwenye sanduku haijarudi haimaanishi imefika mbinguni.
Haleluya. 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 Ile tu kwamba imeingia kwenye kapu haijakurudia haimaanishi kwamba imeenda mbinguni. Mathayo sura ya 5 mstari wa 23 na 24.
Mathayo 5:23-24. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
Ukileta sadaka yako madhabahuni,
na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako,
ukakumbuka kuna hali na ndugu yako haijakaa sawa,
iache sadaka yako mbele ya madhabahu,
usitoe hiyo sadaka, iache mbele ya madhabahu kwanza.
uende zako, upatane kwanza na ndugu yako,
Rudi nyumbani, upatane kwanza na ndugu yako.
kisha urudi uitoe sadaka yako.
Sasa wengi huwa tunatoaga alafu ndo tukapatane. Haleluya. Hizi ni kanuni ndugu zangu. Hizi ni nini? Kanuni za maisha ya Ukristo. Ukiwa unaleta sadaka yako madhabahuni, hajasema ukiwa unataka kuleta. Ukiwa unaleta, maanake ni kitendo kinachofanyika. Tuko pamoja? Maanake kama ni kanisani, umeshanyanyuka tayari, uko kwenye mstari na sadaka unayo. Alafu ghafla ukakumbuka, okay, jana niligombana na jirani yangu hatujapatana. Anasema toka kwenye mstari. Haleluya. Irudishe sadaka mfukoni. Nenda mkapatane mkamalize kwanza, alafu ndio ulete hiyo sadaka. Unajua maana yake nini? Imeandikwa kimsisitizo. Ni kitendo kinachoendelea. Kimsisitizo. Mungu kutaka kutuonyesha kwamba hapendi sadaka kuliko msamaha. Sasa kuna watu mimi sijui nani amewafundisha, kuna watu wengine wana fikra za ajabu kweli. Wanaambiana ukitaka Mungu ajibu wewe toa tu sadaka. Kana kwamba Mungu ana shida kweli. Yaani ukimpa tu hela. Haleluya. Haleluya. Kana kwamba Mungu ana shida sana na hela, kiasi kwamba ukitaka umshawishi ajibu maombi yako haraka, tanguliza hela. Lakini Mungu aliumba mbingu na nchi bila sadaka. Aliumba kila unachokiona bila kutaka sadaka mahali. Kwa hiyo usije ukafikiri anategemea sana sadaka yako kwa namna ambavyo ataipokea tu hata kama haijakaa sawa. Alikataa ya Kaini peupe. Akasema hii hapana. Haleluya. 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 Kitu gani anajaribu kuambia kwamba msamaha ni wa muhimu kuliko sadaka. Kuliko sadaka. Pamoja kwamba wewe unaona sadaka kwa Mungu ni ya muhimu, Mungu anasema msamaha ni wa muhimu kwake kuliko sadaka. Kwa nini? Msamaha ndio uliomfanya yeye mwenyewe akajitoa sadaka. Kwa sadaka haiwezi kawa ya muhimu kuliko msamaha hata siku moja, kwa sababu msamaha ndio uliomfanya Yesu akawa sadaka. Haleluya. Kwa hiyo hata kama unataka kutoa sadaka iliyo nzuri, jambo la kwanza, msamaha. Nini eti? Samehe kwanza, ili sadaka yako ikubalike na ipokelewe na Mungu. Omba msamaha kwanza. Na saa nyingine unapotaka kutoa sadaka, usiombee baraka tu. Mwambie Mungu, nataka nitoe hii sadaka, hata kama sijajua kuna yote niliyemkosea, ninaomba msamaha. Kuna yeyote aliyenikosea, ninamsamehe, ninatoa hii sadaka ikubalike kwako. Usitoe kwa kudai baraka tu, tengeneza kwanza. Haleluya. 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 Na iwe ni kanuni yako. Kwa sababu gani? Kuna saa unaweza ukamkwaza mtu usijue, na kuna saa mtu anaweza akakukwaza asijue.
Kwa hiyo wewe nenda mbele za Mungu kila mara. Kama kuna niliyemkosea Mungu, naomba msamaha na ninaomba msamaha kwake. Una uwezo wa kutengeneza naye, tengeneza naye. Huna uwezo wa kutengeneza naye, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nahitaji neema kutengeneza na huyu mtu, kabla hujatoa sadaka. Haleluya, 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 haleluya. Nataka tutoe sadaka. Haleluya. Hii ndio raha ya somo, kwa sababu ukimaliza fundisho unaingia kwenye matendo. Sasa ninataka tutoe sadaka kwa kuomba toba mbele za Mungu, kwa kumwambia Mungu, kama kuna mtu ambaye unajua una neno naye na unahitaji kutengeneza, nenda kutengeneza. Amen. Nenda kufanyaje? Katengeneze. Nenda katengeneze. Lakini kama kuna namna ambavyo, kwa sababu kukosea kwetu wakati mwingine sio kwa kukusudia, unapotoa sadaka mwambie Mungu, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa popote ambako nina mawaa, naomba nitakase na upokee sadaka. Inua sadaka yako tu. Mungu uliye hai, asante kwa neema na upendo na uaminifu na ukuu wako mkuu sana. Asante kwa neno ulilotusemesha jioni ya leo. Tuko tayari kusamehe na tuko tayari kuachilia. Sema Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa upendo wako na neema yako katika maisha yako. Asante kwa msamaha wako msalabani. Ninakuja mbele zako, kabla sijatoa sadaka hii, kabla sijakutolea, ninaomba unisamehe na unitakase mahali popote nilipokukosea, na kwa jina lako Yesu Kristo ninatamka msamaha kwa mtu yeyote aliyenikosea, niliyemkosea. E Bwana, ili sadaka yangu ikubalike kwako. Ninasamehe na kuachilia kila makosa niliyokosewa katika maisha yangu. Pokea sadaka hii sawa sana mapenzi yako na utukufu wa jina lako. Amen. Karibu kwa ajili ya sadaka.
Moyo wangu hauwezi kusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana ziko.
Kwa kweli imebidi tukae kimya kupokea, iwe unataka iwe hutaki. Amen. Kama unataka kuishi katika mfumo wa Kikristo ni lazima ufuate hayo. Basi kuna matangazo machache ambayo nawaletea ili mwalimu aendelee kutufunulia yale ambayo Roho Mtakatifu anayotaka kanisa lake tuyaishi. Washa zinaendelea kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Muda ni saa 4 mpaka saa 6 kwa washa ya uponyaji na kufunguliwa kutoka kwenye mila potofu, washa ndoa, Roho Mtakatifu, na pia kuna shule ya malezi na makuzi ya kiroho kwa wale ambao waliompa Yesu maisha. Unapotoka hapa mbele na kukata shauri ya kwamba umeamua kumfuata Kristo, hatukuachi hivi hivi tu, bali unapewa mafundisho ya kukuwezesha ili uweze kusimama vizuri katika Kristo wako. Amen. Sasa unapokuwa huzulii, maana yake utashindwa kusonga mbele. Katika hayo mafundisho kuna mbinu za kukuwezesha wewe ufike mahali, yamkini pia uwe hata zaidi ya mwalimu katika kufundisha au waimbaji zaidi ya wanakwaya. Haleluya. Kwa hiyo unaombwa sana kuhudhuria, kwa wewe ambaye unampa Yesu maisha, kuhudhuria semina ya malezi na makuzi ya kiroho. Na baada ya mkutano huu pia kwa hapa Emmaus huwa tuna madarasa matatu. Tuna darasa la saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7, na darasa la saa 9 mpaka saa 12, na la saa 12 mpaka saa 2 usiku kwa wale ambao hawana nafasi kabisa mchana na asubuhi. Kwa hiyo usipange kukosa wewe ambaye kweli uliamua kabisa nataka kubadilisha mfumo wa maisha yangu. Hudhuria shule hii, itakusaidia sana. Na pia na vitabu mbalimbali. Ongera, kwa mfano kitabu hichi Hongera kwa Kumpokea Yesu, kuanza maisha mapya. Kuna Charismatic Katoliki, kutaka kujua charismatic chanzo chake na nini nini mfumo wake na namna ambavyo inavyotenda kazi, jipatie kitabu hichi. Pia kuna faida za kuomba kwa muda mrefu. Ukitaka kujua mbinu ufanye nini ili uweze kujua kuomba kwa muda mrefu, pata kitabu hichi pia. Na vizuizi vinavyotufanya tusimuone Mungu. Ukitaka kujua vizuizi gani, pata kitabu hichi pia. Lakini pia tuna kipindi cha jioni. Baada ya kipindi cha mchana kuna kipindi cha jioni ambacho kinaanza saa 12:30 mpaka saa 2:30 usiku. Hichi ni maalum kabisa kwa wale ambao wanaobana na shughuli mchana. Kwa hiyo na wenyewe wape taarifa, mpe taarifa ndugu jamaa na rafiki yote ambaye ana muda wa kipindi cha mchana, basi aweze kupata pia haya tunayopata kwa kipindi cha usiku. Lakini pia kwa ndugu zetu ambao wako mikoani, wape taarifa. Tuna vipindi, tuna televisheni zinazoonyesha mikutano hii live, TV Tumaini, Radio Tumaini, na ukienda kwenye YouTube pia ukiandika TV Tumaini unapata mkutano huu live, unapata kuona na kusikia kile ambacho kinachofundishwa. Pia kwenye televisheni Upendo, Radio Upendo na YouTube Upendo pia unapata yale ambayo yote yanayoendelea kwenye mkutano hii, haijalishi umbali uliopo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nikuombe, karibu sana, rejesha moyo wako ili mwalimu aweze kuendelea kutuletea kile ambacho Roho Mtakatifu alichokusudia kwa siku ya leo. Naona wote hapa tutatoka, na tukifika majumbani tutaambia wale waliotukosea tumewasamehe bila kutuomba.
Hebu inuka kwa miguu yako. Wanakwaya wataenda kutuongoza kwa wimbo, Imba ukiwa unamaanisha, imba ukiwa unamaanisha. Hili somo la msamaha liko pia kwenye kitabu nilichoandika kinaitwa Hujakataliwa. Nimeandika mambo ya uponyaji wa moyo ulioumizwa, na hili somo la msamaha liko humo ndani. Kwa unaweza ukaulizia hicho kitabu pale dukani, kinaitwa Hujakataliwa, unaweza ukakipata pale ukajifunza zaidi, ziko faida nyingi zaidi, lakini pia ukaelewa na umuhimu wake pia. Karibu wanakwaya.
Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu kwa damu yako. Mwokozi, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu. Mwokozi, nimekuja jioni ya leo, nimekuja ulipo, unitakase moyo wangu.
Hebu inua mikono yako juu. Funga macho yako. Nataka tuwape nafasi wale ambao ni mara ya kwanza kufika na wanatamani wakabidhi maisha yao kwa Yesu. Inawezekana umefika kwenye mkutano huu mara ya kwanza na unatamani kujikabidhi kwa Yesu ili uanze hii safari upya na Yesu. Nyosha tu mkono wako mahali ulipo. Unahitaji hayo maombi ya kujikabidhi kwa Mungu upya na kuanza maisha mapya na Yesu. Inua mkono wako juu mahali ulipo ili tukupe hiyo nafasi. Inua tu mkono juu. Unahitaji hayo maombi, hiyo sala, unahitaji kujikabidhi kwa Yesu upya na kuanza maisha yako. Inawezekana ulikuwa unakuja hukupata hiyo nafasi. Haya mambo tunayoongea bila neema ya Mungu huwezi kuyafanya. Kwa unahitaji kumpokea Yesu, inua tu mkono wako juu. Inua tu mkono wako juu. Ole, inua mkono, ninaomba usogee hapa mbele tufanye hii sala pamoja kabla tujaingia kwenye maombi. Chukua tu hatua yako, sogea hapa mbele tuweze kufanya hii sala pamoja. Sogea tu, sogea tu hapa mbele. Hii ni sala ya muhimu sana kwenye maisha yako. Sogea tu, usiogope. Tufanye hii sala pamoja. Hebu funga macho yako, alafu rudia haya maneno. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa jina lako takatifu na kwa damu yako takatifu. Naomba unisamehe maovu yangu yote na makosa yangu yote, unitakase Kwa damu yako e Bwana, Bwana Yesu Kristo, nafungua moyo wangu na kupokea ndani ya moyo wangu. Kuanzia sasa uwe Bwana na kiongozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu. Roho Mtakatifu, naomba unijaze na kunipa neema yako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi ninyi mliotoka hapa mbele, naomba mumuone huyu kaka aliyevaa mkanda hapo, kuna maelekezo atawapa, alafu tuendelee kuimba. Tunaenda kuomba, na ombi letu la leo ni neema ya Mungu. Tunaomba kuomba nini? Neema ya Mungu. Haya mambo sio marahisi. Neema ya kuishi uhalisia wa Ukristo, lakini pia kama kuna magonjwa yalitokana na kutokusamehe, Mungu akuponye, akufungue na akuweke huru jioni ya leo, uwe mzima kwa sababu umeamua kusamehe. Amen. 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 Wanakwaya, karibuni.
Ni Baba,
Anza kufanya maamuzi ya kusamehe ndani yako. Kuna mtu amekukosea, ni mume wako, ni mke wako, ni baba yako, ni mama yako, ni dada yako, rafiki yako, bosi wako, mchumba wako. Kuna mtu unahitaji kumwachilia mbele za Bwana. Unapoimba huu wimbo, fanya maamuzi ndani yako kabla hatujaingia kwenye haya maombi.
Bwana, nitakase, nitakase Baba, nitakase, nitakase.
Sema, e Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba msamaha kwa ajili ya maisha yangu. Kwa muda mrefu niliyotembea nikiwa na uchungu moyoni na maumivu moyoni na majeraha moyoni, kwa wale walionikosea na niliowakosea, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Leo ninafanya maamuzi ya kusamehe, ya kuachilia. E Bwana, ninaomba uponye moyo wangu ulioumizwa na kujeruhika kwa majeraha na uchungu na maumivu ya kutokusamehe. Kwa damu yako Bwana, ninaomba uniponye, ninaomba uniponye, ninaomba uniponye, ninaomba uniponye, ninaomba uniponye. Nipe neema ya kuachilia, ya kusamehe, ya kusamehe, ya kusamehe, ya kusamehe, ya kusamehe. Kwa namna ya pekee ninawaleta wote walionikosea, walioniumiza, walioniudhi, walionipa Wale ambao yamkini wamesababisha maisha yangu yamekuwa yalivyo, yamekuwa yalivyo, yamekuwa yalivyo, leo nawaachilia, nawasamehe, nawasamehe, na wakabidhi kwako. Ninaomba ung'oe na kuondoa shina la uchungu na magonjwa na madhara yake kwenye maisha yangu. Peleka huyo mtu mbele za Bwana, omba rehema za Mungu. Rabashanda rabako Rabasana, tunawaleta mbele zako wazazi wetu e Bwana, ndugu zetu e Bwana, marafiki zetu, wale waliotuumiza na kutukosea. Rabasana riko riabashanda rabako riabashanda ribokoko riabashanda, walioumizwa na baba zao, walioumizwa na mama zao, riabakoko riama riabashanda ribokoko riabashanda riabashanda rabako, walioumizwa na waume zao, rikoko riama riama, na wake zao na watoto wao na jirani zao, ribasaka, na wafanyakazi wenzao, ribosana, na mabosi wao kazini, rabakoko riama. Neema yako iwe juu ya kila mmoja, iwe juu ya kila mmoja, iwe juu ya kila mmoja. Riabakoko ribasana rabako Rabashaka Riamasana Rikoko Riamasana, huyo ambaye hata mimba yake ilikataliwa, hata baba yake alimkataa, hata mama yake hakumkubali wala kumthamini. Robosaka Riamana Rabakoko Rimasana Rabako Riamasana Rikoko Riama Riamasana Rikoko Riamana Rabakoko Ramasana, huyo aliyesulumiwa Bwana Ribosaka Ramasana, wamekopa pesa zake, wamemdhulumu, wamedhulumu mali yake. Riabakoko Ramasana Riko Ramana Rikoko Riama Ramasaka Riamandorobosaka, neema ya kusamehe, neema ya kuachilia. Ramasana, huyo aliyepewa mimba akaachwa, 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 akaachwa na mtoto. Rikoko Rikikiriama Riabakoko Rima, amechumbiwa, ameachwa kwa kuumizwa. Ribosaka Riamandorobokoko Rimasana Riamando Rabobobobobobobobo Rabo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  Ribakoko Riamanda, hata kama unasikia maumivu makali, samehe tu huyo mtu, samehe tu huyo mtu, samehe huyo mtu. Unajisikia kama kuchanganyikiwa, achilia tu ndani yako, achilia tu. Ukijisikia kulia, lia. Ukijisikia kupiga kelele, piga kelele. Achia huo uchungu utoke ndani ya moyo wako. Rabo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  Rabasaka Riabasakorobo Ribasaka Riamanda Rabako Rabasaka Riamanda Riko Rabasaka Rabobo Rika Ramanda Rabako Rabakoko Riamanda Riamando Robobosaka Rabasaka. Wengine wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji, wamebakwa. Ribosaka Riamando Robosaka Rabokoko Rimanda Ramasana Rikoko Riamasaka Riamando Robosaka Rabakoko Rimanda Rabako Riamasana Rabasana. Wamesingiziwa kesi kazini kwao, wamesingiziwa kesi ofisini kwao. Ribosaka Raba Rabobobosaka Riabobobobobobo Rabobobobobobobo Ribasaka Ramanda Rabako Riamanda Rabababasaka Riamasana. Wengine ni watoto wao, e Bwana, wamekuwa mwiba kwa wazazi wao waliowazaa, kwa wazazi waliowazaa. Ripa neema, weka neema ya kuachilia, ya kusamehe, ya kusamehe, ya kusamehe, ya kusamehe, ya kusamehe, ya kusamehe. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema ya kuachilia huyo mtu aliyeumiza maisha yako. Unasema kama sio yeye leo maisha yangu yasingekuwa hivi, kama sio yeye nisingekuwa hapa nilipo. Ameniharibia maisha yangu, amekuwa sababu ya maisha yangu kuharibika. Achilia huyo mtu ndani ya moyo wako, achilia huyo mtu ndani ya moyo wako. Riabobobobosaka rabobobobobobobobo riabababasaka rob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 o ribobobosaka riamasanda rikokoriama riabakoko rimasanda rabako riamasanda rabakoko Rabasaka riamasanda rikoko riamasanda. Samehe waliokuibia. Ribasaka ribokoko, achilia huo uchungu ndani yako kwa ajili ya waliokuibia. Ribasaka riamasanda rikoko riama Sasa riabasaka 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 rabababasaka rabakoko riabasanda rabako